Mose Iyobo. Aha. Tunaye mwanetu kutokea pale maandishi matatu, mdogo wake na Diamond Platnumz ambaye pia yuko pale Wasafi, wameongozana kwa pamoja. Yes. Tuko nao hapa, tunaenda kupiga nao story kibao, watuambie what's going on tonight, kwa sababu stories zinasema mambo ni mengi, lakini wanaenda kutuambia nao.
Kwa kabisa leo Tosi na Masha, au sio bwana? Lakini kuna vitu vina confuse, hatuelewi. Tunaona tofauti, sio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tumeona Tosi uko na kitu kingine na Masha uko na Moze. Hatuelewi nini kinaendelea, mnatuchanganya, mnajua.
Kama mnavyoona. Kama mnavyoona.
Kwamba wewe uko hapa na Masha yuko huko.
Yaani kama mnavyoona.
Sasa ile ndoa ambayo tulikuwa tunaiona, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Masha kwako.
Okay. Ameongea.
Mimi jamaa tuongee.
Yeah.
Una maneno Masha?
Masha, unapata kigugumizi eh?
Yaani sijui imekuwaje.
Hujui imekuwaje tena?
Ah,
Bwana, kidhati kabisa mimi Masha ni dada yangu na mimi na Masha kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri tumeshauri siku moja ya kuzaliwa. Kwa tukaamua tukae tuangalie kitu gani tunaweza hapa tukakifanya ili kidogo tuamshamshe popo za hapa na pale.
Okay.
Lakini Masha na mahusiano yake na Tosi pia na mahusiano yangu, na kiukweli ilitupa muda mwingi mgumu vibaya mno katika kuweka sawa haya mambo. Sababu kila step za mama yako pia alikubali sema da, ilikuwa ni shida sana nyumbani.
Kwa Mbinde.
Yaani mbinde ilikuwa ni kubwa sana.
Okay.
Yaani ilikuwa ni mbinde kubwa vibaya mno.
Sawa. Bwana Moze, tunafahamu, nadhani itakuwa kama ni rasmi pia anakuweka wazi kwa sababu mimi binafsi ndio mara ya kwanza naona kwenye red carpet Masha pamoja na Moze mlikuwa mkificha picha. By the way, wakati yale yanaendelea ya Tosi na Masha, kwako ulikuwa unachukuliaje? Ulitoa ruhusa kabisa?
Okay. Vitu vyote tunavyoviona vilikuwa tayari viko kwenye mpango mzuri, havikufanyika surprise, vilikuwa vimepangwa, watu wamekaa chini wamepanga. Hao watu wamezaliwa mwezi mmoja kama sikosei. Kwa ile ndoa iliyofungwa ni ndoa ya kuja kukata keki na sio ndoa ya mahusiano.
Okay.
Yes sir.
Sawa sawa. Kwako Nzoa, kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje baada ya kuona mapicha ya Tosi na Masha mara airport? Kuna namna kidogo kulikuwa kuna kawivu kama ambavyo Tosi amesema.
ongea. Huyu alikuwa analia. Alikuwa analia huyu.
Alikuwa analia wakati yote inaendelea.
Zuchu anambembeleza.
Okay. Sawa. Leo siku kubwa sana Tosi. Siku ya kuzaliwa kwako. Inapofika siku kama leo, kitu gani unakumbuka, kitu gani ambacho unakizingatia katika siku kama hii kubwa?
Cha kwanza kabisa naomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunipa nguvu, kunipa power, nifike miaka mingi zaidi. Na jambo la pili pia nakumbuka mbali, nakumbuka zamani sana kwa sababu sisi tumetoka kidogo kwenye hali ya chini huko kidogo, kwa ukikaa ukifikiria una da, hai bwana mpaka leo niko hapa sio jambo dogo.
Kweli.
Lakini yote na yote Mwenyezi Mungu aendelee kutushikilia na kutupa nguvu basi tuweze kukamilisha tunayotaka.
Na kwa upande wako Masha, siku kama leo unaikumbuka vipi, unaiheshimu vipi?
Siku kama leo nakumbuka vitu vingi sana. Naona ni siku nzuri katika birthday yangu kusherekea na Santos, kusherekea na Moze na Zoa na wasanii wote ambao tumewalika hapa. Ni siku nzuri, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Haya, wengine wenye maswali?
Okay, Tosi, kwanza hongera sana kwa hichi ambacho umekifanya na Mwenyezi Mungu azidishie maisha marefu zaidi ili tuzidi kuona mambo mengi. Mimi natamani kujua, umetuambia hapa kwamba Masha ni dada yako na mmefanya yote hapa sababu to keep attention. Unaonaje, huoni kama kinamna nyingine ili kifikia jamii wataona kama umeanza michezo ambayo hawakuzoea kabisa hii?
Na mimi naamini hii kama vile timu ya mpira. Kwa kila timu ina system zake na ina njia zake. Mfano Guardiola anakupiga pasi nyingi mpaka goli. Kwa mfano Manchester counter attack. Kwa hizi ni njia kama za timu tu ya mpira.
Okay. Umemwalika mdogo wake Alikiba hii. Wewe na Abdukiba mmekuwepo na stories za kwamba ni watu ambao mnakuwa pamoja mara kwa mara. Mnawezaje kuwa pamoja wakati kaka zenu ni kama unaonekana ukiwa kwenye tofauti nzito na kubwa?
Kwanza mimi na Abdukiba na kwamba tumetoka mbali sana. Alafu jambo la pili sisi sote tunatoka Kariakoo. Kwa Kariakoo sasa mimi kama kuna chuki na kuna kitu gani. Alafu cha tatu sisi tushakuwa watu wazima. Kwa mambo sio vurugu, mambo sio vurugu mechi za hapa na pale. Tushaziachaga, yani tushasahau mambo hayo.
Kuna namna labda Idi na Abdukiba wanaweza wakafanya hichi cha Diamond na Alikiba kikaisha kabisa, amani ikaendelea wao kama wadogo zao.
Wanapofahamu mimi Diamond yeye ana beef na mtu yote kwanza. Kwa mambo na kila mtu, anaongea na kila mtu. Mara Mambo mengine sio ugomvi na kila kitu hayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye kujua. Mimi siwezi nilikuwa shahidi eti nikasema sio ataongea siku gani, au ni Mungu mwenyewe. Akisema ataongea siku gani basi tutazungumza tu bila shaka nao.
Tumemaliza maswali.
Santos, story iliyopo kubwa ni kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini wewe na Nzoa pia ni wapenzi. Nzoa ni mwanafamilia wa WCB kama dancer, lakini Zuchu pia ni msanii wa WCB. Story ni nyingi sana kwa watu kwamba inawezekana nyie wanaume wa WCB mnapenda kuwachezea wafanyakazi wenu na hamtaki washare mahusiano na watu wa nje. Hii imekaaje? Kwa sababu watu wanakuwa na story nyingi sana kuhusu.
Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi na ubibie tumeanza mahusiano 2018. Muda huo mimi nakumbuka 2018 hiyo Zuchu alikuwa bado sio msanii wa Wasafi. Yaani yupo ndani ya Wasafi lakini bado hajatolewa bado. Kwa mimi na bibi sasa hivi ni babu na bibi. Yaani sisi ni wakongwe yani. Yani huyu ni bibi, mimi ni babu. Kabisa.
Story ambayo ilistua watu wengi sana na ikawa kubwa sana ni story ya Diamond kumtambulisha Mzee Nyange kama baba yake. Na kukawa na story nyingi ambazo zilizungumzwa. Nataka kufahamu Santos na Diamond kufahamiana kama familia moja ilikuwa katika makuzi ya udogo au mlifahamiana mkiwa tayari ni wakubwa?
Mose wajibu hilo swali ndugu yangu. Bwana, hapa tupo kwa Tosi na Masha, sio mambo ya Diamond please.
Tuambie kidogo.
Haya mambo tayari yashapita, mambo ni ya muda mrefu. Sawa.
Lakini kuna vitu bado vinahitajika kuweka sawa.
Okay, sawa. Sisi na Diamond tumejuana kitambo sana, hata Mose mwenyewe shahidi. Yaani kitambo hata mambo ya muziki kutoka ni bado. Na Diamond kaka sana Kariakoo na tumekaa sana Kariakoo wote kwa pamoja. Kwa hiyo watu ambao tumejuana muda mrefu, wala sio katika mambo ya kiustaa wala sio mambo ya nini. Toka zamani huko tuko wote na yaani toka na Sibu, toka na SB, toka na Stuze, toka na Squad, toka huko.
Kabla hajawa Diamond tayari mlikuwa mshatambuana kama familia.
Yaani kitambo sana.
Halo.
Sawa bana, leo ni usiku wa Masha, ni usiku wa Santos, labda kama
Maswali ya mwisho basi kwa Masha
Ozu, nitumie message nikupeleke interview.
na Moze. Tuwe na maswali hata mawili ya mwisho kwa Masha na Moze.
Kikawaida tu, kawaida mtu anaweza akawa amejiuliza zile picha zenu zimetabashasha kidogo, picha Santos na Masha kidogo mara wamekaribiana, close up fulani vya kimahaba kabisa. Kwako Moze ile kiwanaume, yani ukiacha yote, kuna muda ilikugusa hiyo.
Picha kwangu sio issue. Picha kwangu sio issue. Alafu mimi ni mtu nimetembea duniani kote, kuna watu wanatembea na wale maponsta wake zao kabisa. Kwa picha kwangu sio issue, ni kitu chepesi kabisa kwangu. Alafu picha zilizopigwa zimepigwa nyumbani kwangu yani. Kwa niko pale nashushia na Serengeti Lemon wakati Idi Santos anapiga picha na bidada pale. Kwa havikuwa issue. Yeah.
Gusa ilipita 100%.
Hakuna issue.
Hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mtoto wako Kuki, na tuliona mama mtoto wako anti alimzawadia gari. Kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaendelea baada ya kuonekana anti anamzawadia gari, lakini wewe ukimchukua ni unamchezesha kwa masava na vitu vingine kama hivyo. Watu wakazungumza maneno mengi sana. Nadhani ulikutana nayo ile. Kwako ulichukuliaje kama baba?
Duniani baba ni mmoja, unajua eh? Hakuna baba mwingine. Unachotakiwa kuhakikisha kwa mtoto wako ni kumpa furaha. Gari linaharibika bro. Upendo upotei, haufi. Baba ni mmoja. Gari linaharibika, alafu tulifuatilia lile gari kwa undani. Sidhani kama mtoto anapanda lile gari. Sina uhakika.
Tulifuatilie.
Sina huo muda tena.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.